Kama si busatu hili lijalo, muhimu tufanye dua kwa ajili ya uchaguzi. Aombewe dua rais aliyokuwepo madarakani kwanza, Allah ampe hekima na busara na afya njema, aweze kutupeleka mpaka siku hizo za kinyang'anyiro za kumtafuta rais yeye yeye au mwingine, na kuomba tupate uchaguzi wa amani na wa haki. Kwa hiyo tusinyamaze hivi hivi, tunachoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee atakayetuletea, kama ni yule wa zamani, kama ni mwingine, lakini kwa njia ya salama, kwa sababu tumeanza kuteswa na foleni. Kwa hiyo hatutaki kuteswa na ukosefu wa amani. Lakini busatu hili linachukua fursa hii kusema neno, ni vyema mashehe wengi ile wiki ya mwisho ya kuelekea uchaguzi, basi mimbari zitumike kuihubiri amani ya nchi, umuhimu wa amani na kupunguza mihemko, kwa sababu miongoni mwa istilahat, malengo ya hutuba za jumuiya ni kuchukua matukio ya wiki, na watu wa balagha asema likulli makamin, kila mazungumzo yana sehemu yake, na ni katika hekima ya uzungumzaji. Binafsi nimetia nia hiyo insha Allah, kwa sababu watu wakisikia watapoa, na imani tuizungumze, lakini pia mustamiina alkiram, wapenzi wasikilizaji, tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhannu almu'minina khaira, muwe na hisia nzuri wadhania waumini. Usione kila anayezungumzia zungumzia amani kanunuliwa. Anunuliwe na nani? Huyo akumnunua mtu usahau huyu yuko wapi? Watu wanatembelea yeboyebo, baskeli hawana, wamenunuliwa wapi? Hakuna habari kama hiyo. Alaysa kadhalika ya hadha huwa hadha huwa. Kwa hiyo kupitia jambo hili tuseme hivyo, lakini pia tunaomba udhuru. Tulisema leo kuna takrima ya cupping sunna, lakini kwa hali iliyokuwepo leo zoezi lile tulipe udhuru inshallah, tuchungulie wiki ijayo. Lakini pia kwa sababu wakati umesonga sana, bila shaka na njaa zinauma bila shaka. Sasa kwa leo alal aqal tutaruhusu ashuyuku thalatha, ushekhe wa aina tatu au mashekhe watatu, japokuwa kilma shekhe pia kina maana tatu. Mtu huitwa shekh likibri sin, kwa utu uzima, fahuwa sheikh. Lakini pia mbobezi wa sharai'u din, vipengele vya kidini huitwa sheikh. Lakini pia ghaniyun tusamma sheikh, pia mtu mwenye pesa zake huitwa sheikh. Na sehemu kama hizo za Dubai utasikia shekhe fulani, shekhe prince fulani hivi, kwamba ana mzigo. Kwa hiyo neno la shekhe ile habari kubwa. Sasa tutapata mashekhe watatu na wakituwakilishia ushekhe wote, wakituwakilishia ushekhe wa pesa, ushekhe wa ilmu na ushekhe wa umri vile vile. Barakallahu fikum. Sasa la kwangu mimi zawadi ninayokupeni wazee wa Insta, nikupeni zawadi kwa sababu nisipokupeni nitakuwa sijafanya uadilifu, na nitakupeni kwa kifupi na turidhike kwa hayo inshallah. Zawadi ya kwanza kwa tiketi ya Busat, kuna maradhi yanaitwa maradhi ya arthritis. Maradhi ya arthritis ni maradhi yanayotokamana na mifupa, maumivu makali ya mgongo, kusagika pingili. Nitakupa dawa mbili tu basi. Nitakuelekeza shairi uipike pamoja na mafuta zeti zaituni, lakini utafute tafute mti wa mtamba. Ukipata zeti zaituni na shairi na mti wa mtamba, hebu tumia mawasiliano hayo ni kuelekeze ufanye nini upate dawa nzuri sana ya arthritis. Na hapo kwenye shairi na zeti zaituni Tunapata ziada pia ya mtu kuwa abqariyan fil hifdhi, mtu kuwa genius na matatizo ya kusahau sahau, kutibu kichwa. Kwa kifupi, maradhi ya mifupa. Maradhi ya mifupa, tuna dawa inaitwa idhama. Tuna dawa inaitwa idhama, imechorwa mgongo dawa hii. Lakini dawa yake ya pili inaitwa tarakia, ambayo inacheza na ufahamu. Lakini tuna dawa ya tatu inaitwa jawarihia, kadawa kadogo kazuri sana kakuchua. Hii sikuelekezi na vitu vingi sana. Naomba uzi screenshot hapo ulipo ili umwambie baadaye Sheikh Othman, naomba ile dawa ulioonyesha. Hii ni mujarrab. Nafikiri wenyeji wa Kenya ni mashuhuda, maana Kenya ya matatizo mengi kweli kweli. Hizi Kenya, Mombasa pale, Kilifi Kona pale, Kilifi Nyikani pale, tumezipeleka sana hizi. Nafikiri mshaziona. Nikishamaliza hapo, zawadi ya pili ninayokupa ili nikaribishe angalau salamu ya mashekhe hawa. Jambo la pili ni matatizo ya kidney. Matatizo yametokea sana siku hizi, matatizo ya figo. Na haya matatizo ukizama hapo, amana hapo, serikali imeona mbali kutupa vibali sisi kushirikiana na wao katika kesi, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi sana. Tunazitibu hizi figo na tunatoa msaada na elimu kwa jamii. Leo sina uwanja mpana wa kuanza kudukulia vitu hivi, lakini alalaqali niseme hivi jambo moja. Hebu nenda hapo, tafuta nana. Kwa jina jingine unaweza ukasema mshwiza, eh? Alafu ipige picha nioneshe, alafu leo nakuongezea mafuta matatu. Huwezi kuitibu figo bila kutoa masmuma, mada sama zilizojaa hapo. Lazima utoe poison. Ukitibu ini lina sumu, ukitibu figo lina, yani nasema hivi, tunaomba ushuhuda hapa katika Busati. Kama kuna yoyote ana ndugu yake ana figo, tumpe leo leo dawa, alafu Ijumaa mimi siseme kitu, aje tu asimulie hapa ndugu yake yuko vipi. Kwa sababu mtu kufanya dialysis huwa kwa wiki mara tatu, 180,000, mara nyingine 280,000. Sasa huna bima, ujafa tu, tumbo hilo, miguu hiyo, ugonjwa hatari sana. Tuchukue tahadhari. Ile tahadhari yake leo sina muda wa kueleza. Kuna mafuta haya ya kuondosha hizo sumu kwa haraka sana. Mafuta matatu. Chukua mafuta ya Cast, Union Oil na Habas Sauda ya Somalia. Wewe sema Habas Sauda ya Somalia na Cast na Union Oil. Huwezi kuitibu figo bila kutoa sumu. Mtu akinywa ile njano yote kwenye macho, kwenye mdomo inaondoka one time biidhnillah. Ila kwanza nanaa achukue. Akichukua nanaa, kuna vitu vya kumix nitakuchanganya, itawekwa kwenye kitu kama hichi. Hii itatibu zile figo zote zilizofeli, maumivu make zinauma pembezoni figo, na kuonesha uvimbe na matatizo ya filmeda yote. Kuna dawa hii inaitwa Alkidney. Hii sikuelekezi, ni vitu muhimu, lakini kuna vitu saba tutaelekezana vipi, tutachanganya habari. Kwenye tatizo lolote la figo au ini au bandama au wengu, hizi dawa tatu screenshot hizi hapa tupigie. Lakini haya nilokuelezea, rudisha hii kaseti. Umesema kitu gani? Rudia kule kule, alafu ukivipata vipige picha. Shekhe, ndio hivi nitakuelekeza. Langu dua. Wewe usoweza kutengeneza, letee ugali hapa inshallah, barakallahu fiki. Ukiwa Marekani, ukiwa wapi, tutakuletea kwa haraka. Maradhi ya mwisho sielezi chochote, na dawa zake